Poa.
Yaani nimekumiss.
Ah, mimi pia.
Yaani mimi siwezagi kukaa kimya. Nikiona tu hujaibuka maskani, yaani mimi naingia kwenu. Mimi sitaki kujua cha kakaako sijui iko vipi iko vipi. Ila mimi wewe ndo moyo wangu, ndo kila kitu.
Lakini baby, heshima ndo kila kitu. Plus, yaani siku ile kaka yangu si umeona alivyopanic. Eh, inabidi tukutane huko, sio hapa tena. Sawa?
Lakini nini?
Kaka, sasa hivi shikamoo, pole.
Kaka, sasa hizi shikamoo, pole. Nikuelewe kipi? Wewe kiumbe. Nilikwambia nini mimi kuhusu kuingia humu ndani kwangu? Hivi nimekosea nini wewe? Ina maana yale maneno niliongea kipindi kile hukuyaelewa, si ndivyo? Nilikuwa naingia hivi atokea hivi, si ndivyo? Nilikwambia nini wewe?
Mwamu, sikiza nikwambie. Yaani unajua ziko vipi? Hizi ni issue za kuelewana tu. Mimi nikikaa asubuhi mpaka jioni sijamuona mdogo wako, mnakuja kunizika kesho. Na jirani tu, hata sio mbali hapa. Ila iko vipi ndugu yangu? Mimi nakuomba. Taratibu zote mimi nitafuata. Ila sio taratibu za kumwacha mdogo wako. Mtazika siku sio nyingi. So please.
Mimi swala la kusema kuwazuia kuhusu mahusiano, mimi siwezi. Hilo swala ni gumu sana. Naelewa sana hisia zenu. Ila wewe umevuka mipaka ndugu yangu. Hii imekuwa ni too much. Yaani mimi naamini nikitoka na unaingia. Si ndio? Wewe umekuwa faza mjengo siku hizi au sio? Hebu sikia. Fuata taratibu na sheria. Toa posa umchukue. Sio, umenielewa? Hizi zalao za kuja kukaa ndani kwangu nitakuja kukukata hizo timba zako, umenielewa wewe? Mimi mwenzako chizi. Mimi mwenzako mwanga, umenielewa? Mimi napana ungo.
Sasa Mwamu, tusifikie huko. Yaani iko vipi? Kiroho safi tu, mimi nimemuelewa mdogo wako, nitafuata taratibu zote. Ila Mwamu, ani kuhusu kwenye hilo swala la anga, naomba tusifikie huko. Mimi mwenyewe mstaarabu. Afu ni msikivu vizuri tu, yaani kwenye masuala hayo hata sitaki tufike. Nakuomba.
Okay. Naingia ndani. Naomba dakika 2. Nikitoka hapa nje nisikute mtu. Umenielewa? Na kukata hizo temba zako hizo.
Fresh, nimemuelewa kakaako. Ila ujue iko vipi? Fanya tuona nimemisi.
Sawa basi, wewe nenda kesho mapema tu nakuja kwako. Mapema tu asubuhi nimekuja kwako, nakuomba nenda.
Au si?
Eh.
Yo mama, vinofeni nimevimisi hivi.
Wewe nenda, kesho tutaonana, sawa? Umeona kaka alivyo panic. Naomba nenda.
Ora chali wade.
Safi mwanangu.
Chuma ama nini? Sikiliza chali wangu. Leo bana nina kipengele moja. Ni mama yenyewe. Nitakiwa ninyi nikaibonyeze pale kizenji pale getoni ni gani. Sasa unajua mimi magetoni pale mamtani nakaa na dogo ile afu ile dogo siwezi peleka kitu pale ni aje ya kubaruza. Kwa katika maisha ya kweli mimi nimekuibukia hivi mwana wangu, niachie hata makini aje nikabonyeze na Kigoma ya Uruguay leo baba yako.
Asema umenikuta wewe mwenyewe, mimi hapa sielewi mwanangu. Sema wewe kama unaenda kule down, angalia mwanangu, kuna vitu vyangu ile siku ulivyokuja uliacha tafulani. Yaani jitu uliacha ovyo ovyo kabisa, mashuka sielewi. Mausalama ya taifa ndio yako ovyo ovyo.
Hata chali wangu umenivaa geto alafu unataka tupigie chini au vipi? Masala ya mashuka pale ni kisikilize basi chali wangu.
Sema poa mwanangu.
Bali chamaliza kubaruza pale, muda wa kupiga mng'ao hakuna, na maana mimi nikianza nakuachia hapa paeni aje.
Leta mwanangu.
Sasa unakunja tena bana chali yangu.
Poa, ngoja nikaweke mazingira yangu sawa. Tuondoke basi.
Uende tunaenda wote unataka kukataa tena.
Tuondoke basi.
Vipi brother?
Blaza, mimi nimekuja kuomba kazi hapa.
Mwanangu sasa hapo kazi changamoto mwanangu. Maana bosi hapa juzi tu katoka kuwabakisha watu hapa. Sasa watu wenyewe wengi mwanangu hapo kwa bosi ile haulipi.
Kweli blaza, nina shida na kazi kinoma.
Ya kwenyewe labda kesho.
Basi blaza yangu, mimi ngoja niende kesho mapema, mimi nitakuja hapa.
Basi.
Sawa kaka, asante.
Baby, nimeenjoy.
Si ndio?
Ninatamani nibaki hapa mpaka usiku.
Babe. Ora la mama. Yaani moyo wangu umeushika ile ile venye.
Kweli?
Basi ndio vitu vyangu. Yapi? Venye unajua ni nini? Ujue jinsi umeushikilia moyo ni kama gaidi na kesi ya mauaji na hiyo koti ya polisi. Yaani mtoto umesimamia yani haki yako yani mule mule mama. Yaani wewe utakuja uniue.
Please. Yaani sina la kusema kwa kweli. Nakupenda sana. Yaani nakusikiliza wewe kuliko kakaangu. Please usije ukanitesa au ukaniumiza na usije ukanichiti. Nakuomba tu.
Ora mama. Yaani kuhusu swala la kukuchiti wewe potezea kabisa. Chana hiyo karatasi kwenye moyo wako, hiyo kitu hamnaga, hiyo topic haipo. Ora la mama wasema tu ni kiapo gani unataka tule? Kama ni Adamu, kuna wajinga wanapiga kiapo Adamu hiyo.
Unajua
Hiyo ukijichanganyia umeenda. Kuna wengine wanakupigia hiyo kiapo sio ya kufunga nini nini. Na mimi maswala sijuagi sana. Kwa hiyo kama unaelewa baridi. Kama ni kupinga tu ile watoto, hii ni ya kitoto toto, sema utasema hii ni utoto ase. Kata.
unataka
Nawe kata ile ladies first. Kwa hakika.
usije ukatengua haki yako.
Wala vile nakwambia. Naanzaje? Yaani wewe ulivyonishika mimi kinachoniumiza hii akili ni lini nikalipe mahari pale nikuteke mzima mzima. Mimi si mind unakuja gero mara muondoka mara nini mambo inakuwa ni shazi. Ah, hiyo kitu sipendezi nayo yenyewe. Mbona unaniuma vibaya maana na tunda langu kuna time na miss. Ila kama hivi unakanyagia mama kidogo unapooza machungu. Machule kidogo inapoa. Unajua zile.
Baby, mimi nataka nibaki hapa mpaka yaani hata usiku ikiwezekana. Mimi sitaki kuondoka sasa hivi bwana. Mimi bado
Ora mama, mimi nakuelewa mama. Nakuelewa. Na nakukubali kinyama. Na hapo wenyewe bado ninautaka ile ile. Sema tunaangalia kipengele cha ruhusa zako wewe kwenye kutoka na kuja kuenjoy na mimi. Sema sometimes kama hivi tushamaliza ni aje umeridhika, lakini unaingia ni aje ili brother asije akaanza kuletea maelekezo mengine tena.
mimi sijalizika. Yaani sijalizika hata kidogo. Yaani naomba tu nikae hapa mpaka saa 10 au hata usiku ikiwezekana ndio niondoke. Kaka, mimi nitamdanganya chochote kile.
Nakuelewa la mama, sema inakuwa ni gani ujue. Mimi mwenyewe unajua lazima niende kwenye vipengele kupiga mishi katika 1 na 2. So unajua mama, afu kingine hiyo yenyewe sio msingi sana kusema na magani vipi. Basi fanya hivi, unaweza ukasebenza, ukaenda kusoma gepo hata mazingira pale mtaani na kwa aje kama kuna usalama. Alafu kanivutia simu baba la baba, nakuja na kuteka unaingia. Hii ya kwako iende mahali.
Nakupenda.
Ela kitu.
Samahani dada. Yaani nilielekezwa hapa anapatikana mtu wa mikopo. Yaani mtu ambaye anahusika kukopesha kopesha. Nilikuwa na shida naye.
Ndio mimi. Kwani kuna mtu alikuwa anahitaji kukopa au wewe?
Hapana, mimi mwenyewe.
Sawa, mimi nakopesha ndio, lakini kuna utaratibu wake. Si unajua hiyo ni hela. Hatukopeshani kama vile tunakopeshana chumvi na sukari kwa maji. Unatakiwa uwe na vigezo. Labda una kitu chochote kile ambacho unaweza kuweka zamana hapa ili mimi nikupe langu.
Samahani. Yaani ni kitu gani ambacho kinahitajika kuwekwa kama zamana?
Labda kama una hati ya nyumba au labda una vitu vya thamani unavyomiliki ndani.
Mimi na hati ya nyumba.
Basi sawa, kama una hati ya nyumba hilo limeisha. Kingine, masharti yangu mimi, pesa yangu mimi haina kusubiria kwamba sijui miezi miwili au wiki.
Ni kila siku nataka marejesho yangu. Haijalishi umeuza au hujauza. Na kama utashindwa kuja wewe, mimi mwenyewe naifuata. Hivyo vitu vyako vya ndani, masofa, sijui friji nini, ukizingua ni halali yangu. Geto langu liko wazi. Upo tayari? Vipi, mbona jasho jembamba huwezi?
Hamna, sababu mimi nina shida naweza.
Basi vizuri, muda wote ule unakaribishwa.
Sawa basi mimi nimekuelewa. Kwa hiyo sielewi inawezekana.
Ni wewe ndugu yangu, ushindwe tu wewe. Hapa umenikuta hapa nipo natoka, kuna waenda wazimu huko wanajifanya vichaa wametoka Mirembe, ndo nawakuta huko. Kwa hiyo baadaye ukija utanikuta.
Sawa.
Mpenzi.
Ora la mama.
Vipi kuhusu kile kidemu chako?
Ah, la mama unajua ni nini? Ile manzi yenyewe ni gani? Hizi pigo za kiuni kama hivi ni aje tuna stand. Kwanza ile hata nikimokaga unakuta sometimes ananiambia hiyo mafigi yako bwana unanuka misigara, kaa kule kapige mswaki kwanza. Lakini wewe type yangu kwanza ni fundi. Yaani hiyo miuno unavyoidondosha la mama ni kama watu wanacheza mdako. Oa! Unanishikaga akili napata uchizi yani.
Bwana Rose, wewe ni pambe tu hapa ila nishagundua. Unajua uchizi wangu.
La mama nakuelewa kwenye mipango ya sarakasi nakuelewa la mama, afu mimi siwezi nikakuleta kwenye kineti namna hiyo. Haiwezekani. Ni kwamba mimi nimedata kutokana na huo ukorofi pale geto unaoleta. Anchanganya.
Nakuja kuchota maji, sema kwenye harakati zangu hapa za kupita pita nakutana na wewe hapa, afu una usajili mpya sijaelewa elewa. Yaani inamaanisha kwamba hujaona kule bado hujapita pita mtaani.
La mama huyu hapa ni mdogo wangu kabisa, toka nitoke wanchiki bi mkubwa ndo katushushaga hapa kwenye face ya dunia namna gani. Ora, huyu anaitwa Jackie.
Fi yangu mwenyewe Jackie utamu wewe, japo usajili haujakamilika. Angalia sio kafungu.
Baridi nishakuelewa bana. Huyu kidogo mwezi mchanga, alafu asikutishe sana akili. Mdogo wangu kabisa.
Yaani mtu anajielewa unaniambia mwezi mchanga, na maana mimi mtoto.
Ora la mama sasa hiyo kitu aliodondosha hapo hiyo mavoko umemuelewa. Au hujaona ni gani hapa amekoroga maji?
Sawa.
Niamini mimi ndo mwenyewe la mama.
Haya, mimi ndo naenda hivyo.
Haya, ukisema sasa sikia, usije kukuta taarifa tena mtaa tatu. Kina Amina kwa kina nani kule tena anaanza kujua mambo namna gani vipi? Nadhani umenisoma fyadi.
Nimekuelewa, usijali.
Baridi mdogo wangu mjanja.
Unamaanisha nini?
Kwa majirani pale wewe waweza kujishikilia kitu wote hapo, unaweza kukuta tu mtaani kule kila mtu anajua taarifa kwamba tumeweka kineti hapa ni gani.
Ina maana wewe unataka mimi na wewe tuwe siri.
Siri ya nini sasa la mama? Siri tena kwenye hiyo love hizi itakuwa ni kama tuko kuzimu. Yaani maana yake asiende akacharaza kwa majirani pale ni wachawi. Unaweza kushangaa hata wiki hatutoboi hiyo love ika kama Titanic ikazama.
Sawa. Nakuelewa.
Ndio la mama.
Nakusikiliza.
Tembeza sasa hiyo moshi, mbona kama unataka kumaliza si? Wewe unakula fegi.
Ni Leila, nilikumisi. Umekuwa mdada, umekuwa mkubwa jamani. Nimefurahi kukuona tena.
Imebadilika. Ah, Leila. Karibu nyumbani, jisikie kama uko nyumbani kwenu. Ah, jamani, ndugu zangu. Huyu mnamfahamu vizuri. Sitarajii chochote kitatokea, umtenge au mfanye chochote, sitarajii. Kwa hiyo naomba mpe ushirikiano hivyo.
Ondoa shaka kabisa kakaangu. Yaani nampenda huyu binti. Yaani ulivyomleta nimefurahi sana. Tutakupa watatu sasa hivi mabinti.
Basi haina shida, mpeleke ndani.
Mr. Simon Toy Tiger. Ninavuta subira, nikiamini siku moja itafika yatakwisha. Haya mapito nayopitiaga mimi. Hivi kweli mjini shule au maneno ya wahenga zamani waliongopa, utapatapa kwangu bule kama mfamaji mwishoni mimi nitachoka. Tani kupigwa ngeto sishangae, wezi wa umeza watu tafrani. Watu Mizana kwenye mapenzi hakuna talamana, huwezi kuamini. Haya ndo maisha yetu, na kwa waganga tunakwenda, ndo maisha yetu. Uonevu wa kishamba ndo maisha yetu, umizana kwenye mapenzi.